Sasa
Umezungumzia swala nisije nikasahau, umezungumzia swala la magoli kupungua eneo la ushambuliaji, pengine kuhamahama nafasi kwa Ateba, kushoto kulia, hastiki eneo moja, inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ya Ateba pengine kuto ku score katika baadhi ya mechi ambazo amecheza.
Kwenye hilo nafikiri ni plani ya timu, na ndio maana unaona pamoja na kwamba Ateba anahama mimi, lakini mipira inamkuta kule anakoenda. Maanake yeye anahama, lakini timu inajua kwamba hata kama Ateba atahama ataenda left au ataenda right, mipira imkute. Na ndio maana unaona ndio mshambuliaji ambaye anagusa mipira mara nyingi kwenye eneo la mbele. Hata kama amehama ameenda kushoto, mpira utamfuata kule. Ameenda kulia, mpira utamfuata pale. Amestiki katikati, mpira utamfuata pale. Maanake timu sasa hivi kwenye eneo la mbele wameamua kumtumia Lionel Ateba kama mtu ambaye ana uwezo wa kufunga magoli. Na ndio maana mipira mingi inaenda kwake. Pamoja na kwamba anahamahama, lakini sio kwamba anahama anapishana na hiyo mipira. Kwamba ameenda kushoto mpira umeenda kulia, bado mipira inamkuta. Maanake ndio plani ya timu kwamba sisi mipira yetu ifike kwa Lionel Ateba. Sasa njia ambayo ni nzuri ya kumzuia ni kuto kumpa uhuru wa kupokea mpira. Kwenye mpira tunasema kwenye eneo lako la 18 au karibu na eneo lako la 18, usimpe mpinzani space na time. Yaani usimpe nafasi na muda.
Timu gani ambayo imecheza na Simba ikafanya hicho ambacho unakizungumza kwa Lionel Ateba?
Mechi ya Tanzania Prison. Angalia namna ambavyo Lionel Ateba alivyokuwa anashuti. Kuna muda inabidi ajitahidi kulazimisha hata kushuti kwa sababu hawi comfortable. Yaani hapokei mpira akiwa comfortable. Ndio maana baada ya ile mechi watu hawazungumzi weakness ya Simba kupoteza nafasi, wanazungumza kusifu namna ambavyo Lionel Ateba anajiposition na ile mikimbio yake kwenye eneo la 18. Lakini kwa nini wanampongeza kwenye mikimbio yake na namna ambavyo anajiposition kwenye eneo la 18? Ni kwa sababu mipira mingi ambayo inamkuta anajitahidi kuifanyia kazi. Aidha kushuti, kulazimisha kushuti mpira uende nje au alazimishe kutoa pasi atoe pasi. Lakini analazimika vile kwa sababu muda mwingi amebanwa. Kwa hiyo hapati ule uhuru wa kupata nafasi ya kulitazama lango vizuri. Ndio kitu pia ambacho Namungo wanaweza kwenda kuanza nacho, kwamba wasimpe nafasi Lionel Ateba kuwa na uhuru wa kupokea mpira na kutafuta nafasi ya kushuti. Wakifanikiwa kumnyima uhuru wa kupokea mpira, manake tayari wameidhoofisha Simba kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa sababu sasa hivi target ya Simba kwenye build up yao yote ni mipira kufika kwa Lionel Ateba, kufika kwa Lionel Ateba, kitu ambacho kinaweza kuwasumbua sana pia. Natamani au nafikiri mimi leo Fadlu David arudi kwenye ile system ya zamani kwamba timu iflow katikati, kushoto, kulia, kwamba kila mtu mwenye ambaye ana uwezo wa kuingia eneo la 18 awe na uwezo wa kufunga magoli. Unajua mpaka tunaenda raundi ya tatu ya ligi kuu, Balua alikuwa ameshafunga goli, Mashaka alikuwa amefunga goli, Jean Charles amefunga goli, Steven Mukwala amefunga goli, halafu Debora Mavambo Fernandez alishafunga goli, Awesu alishafunga goli. Hao wote tayari walikuwa wamefunga magoli.
Nakushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Tabasamu la mwisho, pumziko la milele. Shujaa Ombeni Phiri.
Hili limeniliza sana.